بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, pamoja na watazamaji wetu wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunatazama juu ya fani ya fiqhi, tukiwa tunaangalia nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni funga ya Ramadhani. Katika vipindi vyetu vilivyopita tulitazama juu ya funga ya Ramadhani, tulitazama juu ya funga za kafara na pia tulitazama juu ya funga za sunna. Leo katika kipindi chetu hiki tutaangazia juu ya siku ambazo zimeharamishwa kufunga sunna. Naamini tutakuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi ili kujiepusha tusije tukawa tunafunga katika siku ambazo Allah amekataza zisifungwe. Katika siku ya kwanza au siku za mwanzo ambazo zimekatazwa kufunga ni siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid al-Hajj. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Sayyid Al-Khudri radhiallahu anhu ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna funga katika siku mbili, siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid ya kuchinja. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari na vile vile imesimuliwa na Imam Muslim. Siku ya pili au iliyokatazwa au iliyoharamishwa kufunga ni siku za tashriki. Tunapozungumzia siku za tashriki, maana yake ni siku ya mwezi 11 hadi 13 Dhulhijja, kwamba baada ya siku ya Eid al-Hajj siku tatu zinazofuata imekatazwa, ni haramu kufunga. Kwa nini? Ibn al-Hazal radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siku za tashriki ni siku za kula na kunywa na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa takbira, katika hadithi ambayo imesimuliwa au imenukuliwa na Imam Muslim. Kwa hiyo hizi siku za tashriki pia imekatazwa, hairuhusiwi kufunga mwezi 13, mwezi 11 mpaka 13 ya mfunguo tatu haitakiwi kula. Kwa lugha nyingine ukitazama, ina maana mfululizo siku nne hairuhusiwi kula, hairuhusiwi kufunga. Siku ya Idi al-Hajj, siku inayofuata ambayo ni mwezi 11, siku inayofuata ambayo ni mwezi 12, siku inayofuata ambayo ni mwezi 13. Siku hizi tatu haziruhusiwi kufunga. Nyingine ni siku ya shaka. Siku ya shaka maana yake ni siku moja kabla ya Ramadhani. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume wa Allah amesema, usifunge siku moja au mbili kabla Ramadhani, ila kwa mtu yule ambaye ana kawaida au ana ada ya funga fulani, kama funga ya Alhamis, na yeye anaruhusiwa kufunga. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Muslim. Kwa lugha nyingine, mwezi 29 Shaabani hairuhusiwi kufunga na mwezi 30 Shaabani hairuhusiwi kufunga. Zote hizi zinaitwa ni siku ya shaka. Mwezi 29 Shaabani ni siku ya shaka kwa sababu kuna mawili, mwezi unaweza ukaandama au usiandame. Kama umehukufunga na siku inayofuata pia ya mwezi 30 Shaabani, basi haitakiwi kufunga. Ndio maana hadithi inaeleza siku moja au mbili kabla Ramadhani hairuhusiwi kufunga, ila yule ambaye imeangukia siku hiyo ni siku ya Alhamis na alikuwa na tabia ya kufunga siku ya Alhamis, au imeangukia Jumatatu na alikuwa na tabia ya kufunga siku ya Jumatatu, basi huyu ataendelea kufunga. Siku nyingine ambayo imeharamishwa kufunga ni siku ya Ijumaa.
Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, na asifunge siku ya Ijumaa yoyote miongoni mwenu ila tu akiwa ameanza kufunga kabla yake au anaendelea kufunga baada yake. Maana usichague kwamba mimi nafunga siku ya Ijumaa alafu hiyo hiyo Ijumaa tu basi, hii nayo ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hairuhusiwi katika sheria. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, usiuchopoe usiku kabla ya Ijumaa ukafanya siku pekee kwa ajili ya kusimama kwa swala, na usichague siku ya Ijumaa pekee kati ya siku za wiki kwa ndio siku ya kufunga, ila kama mmoja wenu ana tabia ya kufunga sunna na ikatokea siku ya Ijumaa imeingia katika tarehe anayopaswa kufunga. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa yale ambayo tumewatayarishia leo hii katika swala zima linalohusiana na funga. Sasa kipindi ambacho kinakuja tutaanza kutazama nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Kipindi hiki na vipindi vilivyotangulia tulikuwa tunajikita kwa kina kutazama masuala yanayohusiana na funga ya Ramadhani. Sasa kila mmoja katika sisi ana haki ya kuangalia, je, funga yake anayofunga kila mwaka kuhusiana na Ramadhani inaendaje? Inaleta tija inayokusudiwa au la? Tukikumbuka tumeona kwamba lengo la funga ya Ramadhani ni kumzuilia mwenye, ni kumfikisha mtu ambaye anafunga katika kuwa ni mcha Mungu. Je, ni kwa kiwango gani funga zetu zimetufanya tuwe wacha Mungu? Kila mmoja ana haki ya kujitathmini juu ya hayo. Lakini vile vile tumeona kwamba kumbe tunaapa mara nyingi, lakini viapo vyetu hivyo tunaviweka pembeni baadaye, lakini hatutoi kafara yake. Maana yake tutakuja ulizwa juu ya viapo tulivyovifanya. Kwa hiyo tunachopaswa ni kutoa kafara yake kama ambavyo tumeelekezwa. Lakini kuna wengine wanafanya utaratibu wa kienyeji kabisa wa kuwatenga na wake zao, na hali ya kuwa wanajua kwamba kufanya hivyo ni makosa. Kafara yake tumeonyeshwa hapa ni kufunga miezi miwili mfululizo. Hebu tujitahidi kutekeleza yale ambayo ametuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye tuweze kufika mahali panapostahili. Lakini jingine tumeona kwamba funga za sunna nazo ni funga ambazo zinatusaidia kwamba inawezekana wakati tunafunga funga Ramadhani kuna baadhi ya maeneo ukateleza. Sasa funga za sunna zinasaidia kujazia yale mapengo ambayo ulishindwa kuyatimiza wakati ulipokuwa unafunga funga za faradhi. Na kama uliyatimiza, maana yake hii itakuwa ni nyongeza, na hakuna nyongeza mbaya, bali inakuzidishia kuongezea daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine tumeona kwamba pamoja na kwamba ni amri kufunga, lakini kuna nyakati tumekatazwa tusifunge. Moja katika hizo, kwa mfano siku ya Ijumaa tunaambiwa ndio siku ya sherehe ya wiki hiyo. Watu wanatakiwa wale, wanywe, watembeleane katika siku ya Ijumaa. Wewe sio unakazana tena unaonesha kwamba wewe ndio mcha Mungu sana unafunga Ijumaa peke yake, hapana. Au siku ya Idi unafunga, hapana. Au katika siku ya mwezi 29 na 30 ya Shabani usifanye hivyo, eti ndio unakaribisha mwezi wa Ramadhani, usifanye hivyo. Hayo ni maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusifanye. Kwa hiyo kama tutakuwa ni wacha Mungu pale ambapo tutakuwa tunakatazika na yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunatekeleza yale ambayo ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo tutakuwa ndio wacha Mungu na lengo la funga ya Ramadhani litakuwa linafikiwa. Kipindi kijacho tutaangalia kama nilivyosema juu ya mambo yanayohusiana na hija na mambo yanayohusiana na umra. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.